Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu watu wote,
Sawa baba.
fanya haki popote.
Salamu alaikum baba.
Asad, salamat.
Naam. Ah,
Khair inshallah. Nini?
baba nimeumia.
Umepigana watoto sema kweli.
Hapana baba. Hapana, wallahi billahi.
Umepigana watoto wa jirani wewe?
Hapana baba.
Kama kawaida yako?
Ah ah.
Hapana. Sasa nini?
Nimeteleza leo jikoni, nimeumia sana.
Subhanallah ta'ala. Kwa nini sasa imkwaje?
Baba sijui, lakini nahisi kuna sababu, na hiyo sababu hiyo nahisi katika darasa zetu unavyokuwa unatufundisha, ulisema kuna siku kuwa mtu atayeswali na Waislamu wenzake alfajiri itakuwa ana kinga ya Allah.
Eh? Sababu ipi tena? Ndio. Naam. Kweli kabisa.
Ni kweli au sio kweli?
Naam.
Ndio, ndio. Sasa leo baba, leo umetusahau, hujatuamsha mimi na kaka zangu wote, umetusahau leo.
Allahu akbar. Allah, nimeghafilika sana mimi mwanangu, nimeghafilika sana.
Ndio, ndio,
Naomba niombee Allah subhanahu wa ta'ala dua kwamba shetani asinighafilishe tena. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayesali pamoja na Waislamu msikitini jamaa asubuhi alfajiri, basi yupo katika kinga na hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndio, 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 ndio.
Niombee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nikiwa naenda msikitini nisije siku moja nikaghafilishwa na shetani, nikuamshe wewe na Muhammad na Muadh na Saidi twende pamoja tukasali msikitini. Sawa inshallah. Pole sana, Allah atakushafi atakuafu.
Inshallah baba, kesho naomba usinisahau lakini.
La inshallah taala. Pole kwa pole hivyo inshallah.
Yalla, okay.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Tuone
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu.